Kwa tukifanya hii shughuli kwa kukisia kisia kidogo, mtu ana utaalamu kidogo au historia aliishi, lakini hii sasa mnatupeleka kisayansi itatusaidia zaidi, kwa sababu hata ile ya kufanya bila utaalamu imekuwa tukiharibu maeneo mengi. Watu wanachimba chimba hapa, wanatoka wanachimba chimba hapa, lakini hii ya kisayansi mtu anaenda kabisa kwenye lile eneo ambalo angalau limekaribiana karibiana na ukweli. Mimi niwashukuru, na kimsingi anajua Milandu, hii wiki sisi tuna utalii karibu kusini. Tuna siku 5 za maonyesho mbalimbali tukijielekeza katika kuifungua mikoa hii ya kusini na nyanda za juu kusini kwenye masuala mazima ya utalii. Lakini ndani ya hizo siku 5 tuna siku moja tuna tamasha la uwekezaji. Kwa hiyo ni wapi hata dakika 10 kama atafanya Bwana Milandu, atafanya mwingine, angalau session ya kuambia wale wawekezaji wanaokuja kwetu ni a blessing. Mmekuja kipindi ambacho hasa tumeita wawekezaji tutakaa nao, basi sisi tutawapa audience. Ni tarehe 24. 24 ndio itakuwa hiyo investment forum, tena ni Jumapili. Tutoe angalau muda wa dakika 10 15, mseme maneno, kama kuna maswali, kuna majibu ajibu, angalau taarifa itakuwa imefika kwa sababu itakuwa na coverage kubwa.
Mada.
Kwa kweli mimi nawakaribisha na kwa kweli tutaweka kwenye ratiba, nyinyi mtakavyoona inafaa basi mje mtupige maneno kidogo.
Mm. Ndio. Asante.
Karibuni sana.
Na tunashukuru sana kwa mwaliko huo, na naomba tu nikueleze kwamba jiolojia pia huwa ni pana, tofauti na madini, lakini kuna kitu huwa kinaitwa utalii wa jiolojia ambacho huwa ni kipya, watu hawajui.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa hicho ulichokisema tunakifungamanisha na sehemu inayoitwa utalii wa jiolojia, geotourism.
Maanisha. Sawa sawa.
Na Iringa kuna vitu ambavyo pia vinaweza vikaingizwa kwenye hizo ruti za geotourism. Sasa kwa mfano mna hizo Isimila na natural pillars.
Isimila.
Sasa zile ni feature ambazo ni za kijiolojia. Ingawa kuna mtu anaweza akaona kuna shughuli za kibinadamu zina nani kule, lakini zile pillars hazikutengenezwa, zilikuja naturally kwa sababu ya jiolojia ilivyo. Kwa hiyo hivyo vyote ni vitu ambavyo unavifungamanisha na taaluma ya jiolojia. Na bahati nzuri hiyo pia ni moja ya kazi ambayo taasisi yetu inafanya kwamba kupromoti utalii wa jiolojia. Yeah, kwa iko kwenye kazi zetu pia.
Ukiangalia miamba ya Chunya na miamba yetu ya Iringa tofauti tu kwamba kule tayari sasa uchimbaji umeshafanyika,
Mm.
Umefanyika.
Mm.
huku bado haujafanyika, lakini kwa maana ya miamba, kwa maana ya grade kwa hiyo tunahitaji hivyo kujitangaza ili watu waje wachimbe.
Mm.
Hatuna nguvu ya watafiti kuja kuingiza hela na kufanya utafiti, lakini watu wakija wakichimba ni moja miongoni mwa aina ya tafiti.
Mm.
Kwa hiyo tunawahitaji na kujitangaza kweli kweli.